Mwakilishi wa jimbo la Tunguu Simai Mohamed na mbunge wa jimbo hilo Khalifa Salum wakikabidhi mabati kwa ajili ya ujenzi wa soko huko Unguja Ukuu Tindini lililokwama ujenzi wake tokea mwaka 2003. Amesema katika kuhakikisha wananchi wanajiajiri, mazingira mazuri yataimarishwa ili waende sambamba na mahitaji yaliyopo.
Ni vyema sisi tunapoona kwamba kutokana na mazingira haya, njia moja kuweza kujikwamua katika umaskini ni kutumia rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ni bahari na kulinda mazingira yetu, na njia moja ya kulinda mazingira ni kuhakikisha kwamba wanapata maeneo ya kutendea kazi.
Tunasema haya tushirikiane kwa pamoja kama viongozi mlivyosema. Na jamani, tunataka usafi na hii bahari yetu kidogo nataka tuisafishe, angalau mazingira yawe mazuri.
Akizungumza katika hafla hiyo, katibu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja Sauda Ramazan Mpamba Lioto amewataka vijana kujitolea katika miradi mbalimbali inayoanzishwa kwenye maeneo yao ili kupata maendeleo endelevu.
Kwa mambo mengine pale nyinyi mkiyasukuma, ndio mbunge na wakilishi watakuwa na moyo wa kufanya nini, wa kuendelea kuja kuungana na nyinyi. Swala la kujitolea tulipe kipaumbele.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Simai alitembelea katika kijiji cha Mwera Kiongoni kuangalia mafanikio yaliyopatikana kwa wanakijiji hicho kupata huduma ya maji ya mfereji ambayo hawajawahi kuipata kabla kutokana na kutumia visima vya roda. Wamesema hatua hiyo iliyotokana na juhudi za viongozi wa jimbo hilo imewapa faraja na kuondokana na adha waliokuwa wakiipata.
Najua jamii haiko yote iko sawa. Kwa hivyo wale waliokubali kwa kujitosheleza, basi tulikuwa tunasema CSA 15 au 20 twende nalo hili, kwa sababu peke yake kama mambo kama haya ni mambo ya ibada na mambo ya sadaka. Lakini leo tuko huru katika yoyote. Sisi tunasema atakayetekeleza wajibu wa sheria za kujiunga maji haya, basi atafuata taratibu kupitia ZAWA, atatumia maji kama kawaida.
Yake tokea tumezaliwa hatujapata maji ya mfereji. Kule kufungua mfereji tulikuwa hatujui. Unaona? Kwa vile tumepata faraja kubwa kuona hii neema iliyokuja mwaka huu.
Nikiripoti Mwatima Abdallah, ZBC.